Mwe mnanipigia hata simu mnaniuliza maswali. Yaani ukiokota swali wewe niulize. Kuna jamaa mtu kakurupushwa juzi huko na swali lake, kamchafua Mkristo. Kambana huyo. Hey. Kambana huyo. Amepigwa Luka 4:33 ile. Yesu anasema, Luka anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Alafu kidume anamwambia yule, anamwambia nyewe mnasema peponi mtapewa wanawake mahurulaini. Tumfuate nani? Tumfuate Muhammad au Yesu? Kachukua kibano cha maana. Jamaa kanitafuta, Ustaz Mazinge, hey. Anahema, hey. Hey. Nini? Nisaidie, kuna nini? Kuna kafiri hapa kanibana. Anasemaje? Anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Nikamwambia sasa umeshindwa kumjibu. Nikamwambia siku ya kuoa ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa kweli. Sasa wewe mbingu zinatikisika, watu wanakufa, mnaoana saa ngapi? Wewe unashindwa kumjibu. Wewe vipi wewe? Yaani wewe unashindwa kumjibu huyo. Watu wanatoka roho jamani, wakati watu wanatoka roho watu wataoana. Eti naye kanipigia simu ananiuliza mie. Akasema kumbe kazi ndogo. Nikamwambia kazi ndogo mbona umeniuliza? Kwa hiyo kila kazi na taratibu zake. Nyie mliokuja kuswali hapa Ijumaa kama hii, wenzetu wameikosa, wako kaburini na wengine wako hai, hata mpango wa kuja Ijumaa hawana. Kweli au sio kweli? Fikiria wewe, aliyekuleta msikitini nani? Kakuleta msikitini Allah, na huyo Allah usimkimbie mpaka dua la mwisho, alafu mwambie Allah, naomba Allah unipe mwisho uliyekuwa mwema. Tuseme amin. Kwangu mvua ikija huko mpaka ulize shehe, ujambo huko bondeni kabisa huko. Huko wakati leo tunafukuzwa na polisi ule, nilikuwa nikiwapeleka kule kwenye tope hawaji. Wakati ule kamata kamata ile. Kuna mwaka tulipata tabu, Othman, unakumbuka? Tulipata tabu. Tulipata tabu nyie Waislamu nyie ambao mlikuwa mjazaliwa, tulipata tabu. Mtatuhurumia. Haki ya Mungu, tulipata tabu sana. Mimi nahubiri Mwembe Chai pale. Watu wameuawa pale Mwembe Chai, kama siku ya pili watu wanataka kuuawa pale. Mimi jina langu lilikuwa mtu wa nne kufa pale. Kapita mtu katoka huko akakatiza Mazinge wa nne. Asa mimi simuelewi wa nne nini, kwenda kula au Mazinge wa nne nini? Mimi sielewi. Kumbe huyo aliyopita huyo mtu wa usalama ananipa taarifa, shehe kimbia wa nne. Mimi niko na marehemu haya, mpe huyo 4:10 Mathayo. Akapita mtu mwingine, shehe hujasikia wa nne? Sio yule wa kwanza. Akapita watatu. Sasa nikaanza kujiuliza wa nne nini? Kapita wa nne wa mwisho kabisa ndio kamalizia shehe wa nne kufa, alafu akapita mbio akaondoka. Nikasema wa nne kufa, nani afe hapa? Nimeambiwa saa 9 mchana pale, saa 9 mchana, saa 2 sijui kasorobo, niko lunga lunga navuka. Kukimbia ni sunna, kukamatwa ni faradhi. Niko lunga lunga. Nani anataka kufa mapema hapa? Anyoshe mkono. Subutu. Unafanya mchezo eti wewe Othman unataka kufa mapema? Usifanye mchezo. Allah anasema, anamwambia Mtume, waambie hao Waislamu waombe sana umri wapate kufanya ibada. Usiombe kufa wewe, jeneza lile usione mwenzio kaingia, acha wewe. Usifanye mchezo. Inategemea na matendo gani umeyafanya duniani. Nataka nikuombeeni wapendwa wa Allah mliyetulia, na dakika 15 tu za kumaliza na kusummarize, kisha nikupeni salamu zenu. Huko nilikokwenda nimefanya kazi ya Allah, alhamdulillah, Waislamu wanakusalimieni. Na mwezi wa 12 nimealikwa Nairobi, mwezi unayekuja. Yesu alizaliwa tarehe 25. Kwa nini Muhammad tarehe ya kuzaliwa kwenye Qur'ani hamna? Mada hizo. Tunarudia mada nyingine, kati ya Yesu na Allah nani kamuumba mwenzie? Tunarudia hiyo. Hiyo niliwaburuza, walisema hii lazima tunairudia. Yesu na Allah aliyemuumba mwenzie nani? Wenyewe wanakuambia Yesu kamuumba Allah.
Mimi naambia Allah kamuumba Yesu. Ngoma draw hiyo. Nikamwambia Yesu hawezi kuumba. Yesu anaweza kaumba? Yesu anaweza kuumba? Nani kasema maneno haya? Wamerudia tena, wanasema tunataka tuje kumkaishe mzee. Na mimi nimewawekea vitu vipya hivyo original. Hawajawahi kuvisikia toka walivyokuwa kwenye matumbo ya mama zao. Kikubwa nimekuja na nyinyi mniombee dua, semeni inshallah. Tulikwenda Makete wakati Yahaya bado hajafa kwao. Makete mnaijua? Ni wilaya inayoongoza kwa ukimwi dunia nzima. Makete. Ukikalia nyasi unao Makete. Tulienda kufanya muhadhara kule, hatuna hela ya kuhama kusafiri kwenda kijiji kingine. Tukawaambia Waislamu, mnajua Waislamu wenyewe walikuwa wangapi? Mnajua Waislamu walikuwa wangapi? Saba. Saba. Tena hapa alikuwa kijijini hakuna Muislamu, Yahaya ndio wa kwanza. Tukaambia tunaomba nyi watu saba mliyekuwepo, kila mtu atoe alichokuwa nacho. Makete. Katoka bibi mmoja kwenye nyumba ya nyasi na kibuyu cha pombe. Akasema, shehe, mimi nina kibuyu changu cha pombe, kiuzeni mpate hela mfanye kazi ya Mungu. Makete. Tumepata shida sisi wallahi. Tukiwaona hawa wapiga muziki wanavyochezea pesa, tukiwaona wacheza mpira wanavyolipwa hela, alafu tunajiangalia na sisi wenyewe, inafika sehemu tunalala njaa. Wallahi huwa tunasikitika sana. Alafu tukiangalia wanayewafadhili ni Waislamu wenzetu, inauma. Tunyimeni basi hata sisi, hata msikitini hamtaki kuleta sadaka msikitini. Misikiti inatakiwa ihudumiwe. Ijumaa uje ukute msikiti safi, kuna wahudumu wanasafisha, nani atawalipa? Hivi nyinyi Waislamu mnanielewa au mnielewi? Wangapi wananielewa? Nyote mnanielewa? Wote mnanielewa? Tajiri gani alishanipa mimi 200,000 kwenda kuhubiri? Namkumbuka mmoja tu, tena marehemu, tena sio hapa, Omani. Nilikwenda Omani nikaambia, nimewaweka Waarabu, nikaambia nyewe Waarabu, nyewe mmejaliwa hela. Make gari wanazoendesha balaa. Gari nimekwenda kufanya mkutano, kuna gari hapo balaa. Nikaambia nyinyi wote matajiri nyinyi, hivi mimi mtu wa kukosa vyombo? Kasimama kijana mmoja anafanya kazi Bank of Muscat. Wakati huo alikuwa na miaka sijui 18 sijui 20, wallahi sikumbuki. Akasema, Ustaz Mazinge, vyombo bei gani? Mimi nikaona aibu. Nikamwambia chochote ulichokuwa nacho. Akanambia basi Ijumaa nakualika nyumbani. Nyumbani kuna sehemu moja inaitwa Baadela. Akanipeleka kule, akawaalika wale jirani. Akaambia jamani, leo mnamjua yule Dr. Mazinge? Wakasema tunamsikia yule. Akasema leo yuko kwangu leo, naomba mje tule naye chakula. Kimepikwa chakula, mimi niko huku, chakula kiko kama kule kwa kutawazia, hapa pote chakula tu, samaki, sijui dagaa, sijui nini, samaki, kila kitu. Alafu akaniambia shehe, kabla ya kula toa darasa. Nikaanza kutoa darasa. Nikasema kwa nini tunampenda Muhammad? Nikaanza kusema kama alivyosema Sheikh, miujiza yake. Kwa nini mtume alimleta akiwa ni mzee? Muhammad na yeye anacheka na tabasamu. Nikamwambia mwenyeji wangu, akasema bwana, kuna mtu mmoja kule nikisema Muhammad anacheka. Hebu naomba nimuulize. Akaambia Ustaz Mazinge, unajua kwa nini natabasamu? Unajua mimi mwenyewe Muhammad. Sasa ukimtaja Muhammad naona yani pepo ni nyeupe kabisa. Kila ukimtaja yani nakumbuka yale nilimkosea Allah, naleta iktifari. Alafu moja nalolifikiria kwa Muhammad, siku ya kiyama ataambiwa ombee waja wako. Anasema Muhammad hatopata shida katika kuombea waja wake. Atasema na wale wote wa jina waingie peponi. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo, ndio kinachonifurahisha. Eti ataingia peponi kwa kuwa wajina. Namaliza, tunaingia kula. Yule bwana anatoka anaenda kwa mkeo, anaambia Amina, umemuona wallahi Ustaz Mazinge katoka Afrika. Waislamu wa Afrika hali ya maisha yao ni ngumu. Tunataka tumpe hela ya vyombo. Naomba hela ya kula nilikupa ya mwezi huu. Potelea mbali, Allah atatupa. Akanipa riali 5,000.
Riali 5,000. Wakati ule riali moja ilikuwa 4,000 kama sikosei, 3,000. Kanipa 5,000. Kapanda ndege nikaenda Dubai, nikanunua vyombo vimeingiza watu 180,000. Kafa mwaka jana. Niambieni alichokitoa kwa Mungu anapata hapati? Anapata. Wewe na mimi bado tusubiri. Wale wanaotaka namba yangu, nyie mnaitaka namba zangu, fungueni simu zenu. Fungueni, fungua simu. Unaweza ukakutana na mtu ukapata matatizo, nipigie. 0788 747427. Sirudi. 0788 747427. Ustaz Mazingi. Hiyo nimekupeni ni Airtel. Alafu nimeshaisajili. Nimekupeni namba ya Airtel Money. Sasa mbona mnacheka? 0788 747427.